On the microphone ni Togela Official Rose D. Kama kawaida, huja subscribe, karibu sana ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Leo tunadondokea pale kwa Baba Levo ambaye anatangaza kumpeleka polisi Harmonize mara tu baada ya kutishia kumpiga mbunge kisa Diamond. Haya, bana, ni mvutano mkali ambao tunaushuhudia baina ya mbunge wa Kigoma mjini, lakini pia huyu ni msanii maarufu wa Bongo Flava Baba Levo na msanii Harmonize. Mgogoro huu umeingia katika sura mpya mara tu baada ya wawili hao kubadilishana maneno makali kupitia mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia hii leo. Chanzo cha mzozo huo kimeweza kutokana na kauli ya Harmonize ambayo alitoa tarehe ya 11 mwezi Disemba akisisitiza kuwa hataki jina lake liunganishwe na mwanamuziki Diamond Platnumz, na katika mijadala ya muziki pia hataki. Kauli hiyo ilimfanya Baba Levo kumjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtolea maneno yenye kejeli na kumtaka kutambua mchango wa Diamond katika muziki wa Bongo Flava. Bana, katika ujumbe wake Baba Levo ulisomeka hivi: mdogo wangu Kiparangoto, leo nimeshuhudia maharage yakiukataa ushuzi. Yule ni baba yetu bana, tulikuwa tupo hoi sana hapo nyuma. Naam, kauli hiyo ilizua mjadala mkubwa sana mitandaoni huku mashabiki wakigawanyika katika mitazamo tofauti tofauti. Harmonize pia hakunyamaza. Kupitia Insta story yake alitoa tahadhari kali kwa Baba Levo akimtaka kutotumia jina lake kimakosa na kumwambia aamue kuzungumzia mambo yake kwa nidhamu. Alionya kuwa yeye hajajengwa na mtu yeyote isipokuwa Mungu peke yake na kuongeza kuwa yako marefu unaweza kupigika na ubunge wako huo huo. Ukiwa nakaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. Bana, mpaka sasa hakuna upande ambao ulitoa tamko la kupoza hali hiyo, huku mashabiki wakisubiri kuona kama mzozo huo utafungua mjadala mpana juu ya heshima, taswira ya wasanii na matumizi ya maneno kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mara tu baada ya maneno hayo ya vitisho ya msanii Harmonize kwa mbunge Baba Levo, bila kujali cheo chake, bana Baba Levo amevunja ukimya, amemjibu Harmonize kwa dharau kuwa yeyote anayemtishia kwa lolote atamburuza polisi, na watu huwa hawasemi, wanatekeleza tu. Ukiona mtu anasema kabla ya kutekeleza, basi huyo muoga bana. Anamaliza kuongea Baba Levo. Lakini nitakukumbusha mtazamaji kwamba Harmonize na Baba Levo walishawahi kuvuma mtandaoni kwa mambo kama haya haya ya kupigana. Wadau wamechukulia kama kike pia kurudi mjini. Sasa ni kike ama vipi? Endelea kuandika maoni yako mtazamaji wetu wa Biomedia. Na tutaweza kuangazia comment yako next time. Abana, hope umeweza kuenjoy, si ndio? Till next time, utagether here kupitia Biomedia Official Rose D atakuhabarisha.